Kwanza kwa awali ya yote kwamba sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunamshukuru Mungu. Tunaendelea kufanya vizuri. Tunamshukuru Mungu ameendelea kutukutanisha kwa karibu na wasanii wetu ambao ndio wadau wetu nambari moja. Tunajivunia kwamba sasa hivi tuna mimi na karibu mwaka mmoja na miezi 7. Tasnia ya sanaa unaona imetulia. Tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo hili ni jambo jema. Lakini pia umeona umesema kwamba vijana wanaenda Mlima Kilimanjaro, Ramadhani Brothers na nini. Na sisi kama BASATA tunaendelea kujivunia kwamba kweli sasa sanaa imeanza kuwa ni ajira, na wakati mwingine ajira ya kudumu tu. Lakini sio tu hivyo, unaona kabisa kwamba kupitia sanaa vijana wengi wanaanza kupata kazi. Leo Ramadhani Brothers utakuta umeitwa na kampuni hii, umeitwa na kampuni hii, lakini ni malezi ambayo tunawapa vizuri na ushauri ambao tunawapa vizuri, na wao wanaendelea kuimarika na kuwa maarufu duniani. Hao walikuwa ni Ramadhani Brothers. Lakini kama unavyofahamu kwamba Baraza la Sanaa Taifa sisi tunaratibu, tunasimamia tasnia ya sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo tasnia ya sanaa kwa ujumla maana yake ndani kuna wasanii, lakini kuna wadau wa sanaa. Sasa leo mimi nilikuwa nataka nizungumzie tu eneo moja, kwamba kuna wasanii na wadau wa sanaa ambao kisheria unajua kisheria kama sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa ni kwamba ni muhimu wasanii na wadau wa sanaa wawe wamefanya kazi za sanaa rasmi, yani wakiwa wamerasimishwa. Kwa hiyo hiyo ni takwa la kisheria. Lakini tumekuja kubaini kwamba ni zaidi ya wasanii na wadau wa sanaa zaidi ya 1000 wameendelea kufanya kazi zao bila kuwa na vibali halali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunahitaji watu waje hapa, ni nyumbani na sisi ni ulezi, na tulishasema falsafa yetu sasa hivi sio kufungia wasanii wala sio kuwafungia wadau wa sanaa, ila ni wote kuja kwa pamoja na kuijenga tasnia ya sanaa pamoja. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka mazingira wezeshi, lakini pia Baraza la Sanaa la Taifa linahitaji kuwa na kanzidata ambayo tukiulizwa kwamba je, wasanii wangapi ambao ni hai, wadau wangapi wa sanaa ambao ni hai, tuweze kuzungumza. Sasa wasanii walio wengi na wadau bado wameendelea kufanya kazi zao bila kuhuishwa vibali vyao vya sanaa. Kwa mfano tuna wasanii wa Bongo Flava. Tena Bongo Flava hapa tuna wasanii wakubwa kabisa ambao wameendelea kufanya kazi bila kuhuisha vibali vyao. Unajua msanii wa Bongo Flava kuhuisha kibali ni 20,000 tu kwa mwaka. Lakini sasa hebu angalia wanaendelea kufanya kazi, lakini tuna wasanii wa hip hop, wa muziki wa injili, ma DJ, wasanii wa muziki wa dance, taarab, lakini pia tunao wasanii ambao ni mameneja. Sasa hawa ni wadau wa sanaa. Tuna mameneja wa kutosha, tuna watozi, hawa ni maproducers, lakini tuna waandaaji wa video za muziki. Lakini pia tunao wasanii wa singeli, ngoma za asili. Hawa wote wameendelea kufanya kazi bila kuhuisha vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini sio hivyo tu, tuna ma MC nchi hii. Kuna ma MC wengine wakubwa ambao pia wameendelea kufanya kazi za sanaa bila kuwa na vibali au bila kuhuisha vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini sio hao tu, tuna mapromota. Hawa mapromota tena wako wengi kweli kweli. Unajua sasa hivi kwenye tasnia kila mtu anaanzisha kampuni ya entertainment. Sijui event planners na nini. Mapromota wengine wanaleta wasanii sijui kutoka wapi. Lakini wako mapromota wengi zaidi ya 1000 wameendelea kufanya kazi zao bila kuhuisha vibali vyao vya sanaa. Sasa sisi kama Baraza la Sanaa Taifa ni wajibu wetu kuwakumbusha, kwa sababu sisi ndio walezi wa tasnia. Ni vizuri kuwakumbusha badala ya kukimbilia kwamba bwana tunakufungia, sisi kwetu tunawakumbusha. Kwa hiyo nitoe rai na nitoe wito kwa wasanii wote nchini na wale wadau wa sanaa wanaofanya kazi katika tasnia hii ya sanaa, tasnia ya sherehe, tasnia ya burudani, kwamba ni muhimu wahuishe vibali vyao kupitia kiungo cha sanaa.go.tz, au wakitaka msaada kwa karibu wanaweza kutupigia simu 0759 94 25 12, 0759 94 25 12. Na hapa tunatoa rai hii na kuwakumbusha wadau hawa na wasanii wetu kwamba tunatoa siku 7. Leo ni Jumatatu, halafu tena tunawapa mpaka Jumatatu. Sasa wiki ijayo Jumanne tutaitana tena hapa Ili kuja kutoa sasa kwamba bana, kama kuna wasanii ambao watakuwa bado wanaendelea kufanya kazi zao bila kuhuisha vibali vyao, tutasema sasa tutaitoa orodha. Kumbuka hapa karibuni tulitoa orodha ya kumbi mbalimbali ambazo ziliendelea kufanya kazi za sanaa, burudani na sherehe bila kuwa na vibali vya BASATA. Kwa hiyo na kwa wasanii na wadau wa sanaa hao wote tuliowataja, wasanii wa Bongo Flava, muziki wa Injili, muziki wa dansi, singeli, rege, mameneja, watozi, waandaaji wa video za muziki, lakini pia tuna washereheshaji, hawa ni ma MC, lakini pia tuna mapromota. Tunatoa rai siku 7, huisheni vibali vyenu kwa Baraza la Sanaa la Taifa. Baada ya hapo sasa tutatoa orodha hadharani kwa wale ambao watakuwa bado hawajatimiza hilo. Lengo letu kama Baraza la Sanaa Taifa, tukae kwa pamoja, sisi wote tunajenga tasnia, na hii ndiyo mazingira wezeshi ambayo ameyaweka Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano tu kwenye wasanii wa Bongo Flava, wasanii wakubwa, msanii kama Alikiba, msanii kama Zuchu, msanii kama Diamond, hawa wamekuwa wakilipa vibali vyao, wala hatuwezi hata kuwafuata. Lakini kuna wasanii wengine bado tunawahitaji, wana majina makubwa, nao waje wajirasimishe BASATA ili tufanye kazi vizuri.